Hali gani ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, na kukaribisha tena katika weekend camp inayofanyika katika eneo la COED hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Siku ya leo ni siku ya tarehe 2 ambapo Master Guide mafunzoni walianza weekend camp yao jana tarehe 1 hadi tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021, na tumejifunza mambo mbalimbali ikiwepo stadi za ukambikaji na kadhalika. Na mbele yetu sasa tuna baadhi ya wanakambi ambao tunaenda kuwahoji, je, wamepata nini katika weekend camp ya leo na pia wamejifunza nini katika ukambikaji, ambapo staili mbalimbali za ukambikaji mafundo zilikuwa zikifundishwa. Kaka, habari yako?
Salama.
Unajisikiaje kuwepo Sabato ya leo?
Najisikia furaha sana kwa kuwa nimeweza kuongeza vitu vingi katika maisha yangu na katika mafunzo yangu ya Master Guide.
Basi ubarikiwe sana. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo ambacho ulikuwa ukifahamu hapo awali?
Katika vitu ambavyo miongoni tumejifunza ni swala zima au kozi zima ya mafundo. Na katika mafundo tumejifunza aina tofauti tofauti za mafundo. Lakini ninaweza nikakwambia tu aina moja ya mafundo ambayo nimejifunza ambayo inaitwa overhand. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi ambavyo inafungwa hii.
Basi naamini kwamba ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Zayoma TV unazidi kubarikiwa. Tumejifunza staili mbalimbali za mafundo na rafiki yetu hapa anaenda kutuonyesha aina ya fundo inaitwa overhand. Hebu tuone hilo fundo linafungweje.
Ya, asante ndugu mtazamaji na mwezeshaji wa kipindi hiki. Ili uweze kufunga fundo la overhand unatakiwa kuwa na kamba. Kamba ni kitu au kifaa chako cha kwanza kabisa. Na hii kamba utainyanyua na kuiweka hivi. Na then utaikunja kidogo, na ukishaikunja kidogo kamba yako utaipeleka kulia kutakuwa kushoto na kushoto kutakuwa kulia, then utaikunja chini, utaipitisha na itaonekana kwa mtindo wa kitanzi kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo hili ni fundo mojawapo ambalo linaitwa overhand.
Je, unaweza kuambia watazamaji fundo la overhand linatumika kufanyia nini na unanufaika nini kutokana na hilo fundo?
Fundo hili la overhand ni fundo muhimu sana katika kufungia vitu mbalimbali. Mfano wale wanaobeba kuni, akifunga kitu hapa ni ngumu sana kuweza kufunguka. Kwa hiyo faida yake mojawapo kufungia mizigo mbalimbali.
Amina sana. Basi Mungu azidi kukubariki na nakutakia weekend camp njema.
Amina sana, Mungu akubariki pia.
Amina. Ninatumaini kwamba umejifunza kitu kutokana na fundo ambalo tumeelekezwa linaloitwa overhand. Na tunazidi kuhojiana, namuona kaka hapa amevaa suruali maridadi kabisa. Kaka, habari yako?
Dadangu salama kabisa, habari ya uzima?
Ni nzuri. Unaweza kusema jina lako ni nani na kitu gani kimekufanya uwepo hapa?
Ya, kwa majina naitwa Vedastus Marwa Migera.
Yeah.
Ya, kwa kitu kilichosababisha niwe hapa, kwanza kabisa ni hali ya kujifunza mafunzo ya Master Guide, yani kiongozi mkuu, na moja ya mafunzo tuliyojifunza ikiwemo ni mafundo.
Wow. Je, unaweza kutuambia ni aina gani ya fundo ambayo limekubariki jioni ya leo?
Ya, kuna fundo moja limenibariki japo huwa ni complicated sana, lakini nimeliweza, namshukuru Mungu kwa hilo. Japo Roho Mtakatifu alikuwa anaongoza pia amesaidia.
Inaonekana unakula matunda siku ya Sabato. Je, unaweza kutuonyesha ni fundo gani hilo?
Ya, fundo hili linaitwa figure 8, nalo tutalifunga kama ifuatavyo. Moja kabisa, unashika kamba yako ndoo hii katika utendaji, na utachukua kamba hii moja itakuwa fupi pia nyingine itakuwa ndefu, utaweka katika kidole hiki cha ada. Then after hii moja itabaki na ninginia, lakini hii utaileta namna hii. Nafikiri ndugu mtazamaji unaona vizuri kabisa, sijui mtangazaji unaelewa?
Ya, naelewa.
Bila shaka kama hivi vitu viko kichwani kwako eh. Pia hii itakuja hapa, nitaichukua hivi, nafunga namna hii, ambapo hii nitaiachia imechora umbo kama la 8 hivi. Hiyo ndio maana ya figure 8. Fundo hili hutumika kuunganisha miti miwili au magogo mawili yakiwa yameachanishwa kwa namna hiyo.
Amina. Basi Mungu akubariki sana. Na matumaini kwamba ndugu mtazamaji umebarikiwa na Fundo hilo linaloitwa figure 8 au namba 8. Kuna kaka hapa pia tutaenda kumhoji tuone ni kitu gani ambacho amekipata jioni ya leo. Kaka, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, sijui kwako.
Ni nzuri sana. Unaweza kujitambulisha unaitwa nani na kitu gani ambacho unaweza kutuonyesha jioni ya leo?
Kwa jina naitwa Mwankungile Lugano. Nimetoka kujifunza tunasema ni shani ya mafundo kwenye kipengele cha ukambikaji, na kitu ambacho nimejifunza ni mafundo. Kwa mafundo yako mengi sana, ila fundo ambalo mimi nimebarikiwa nalo ni fundo linaitwa surgery knot.
Surgery Note. Ndugu mtazamaji, unaenda kuliangalia fundo linaloitwa surgery knot. Nadhani umeshaanza kuwaza kuhusu operation, lakini tuenda kuangalia hilo fundo linatumika kufanya nini na je, litatusaidia nini katika kambi letu hili.
Ya, ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, hili fundo ni special sana kwa watu wanaofanya operation, hasa madaktari. Ni fundo ambalo ni rahisi sana kulitengeneza. Nafikiri utaona hapa ninavyoenda kulitengeneza. Samahani, tutashuka chini, tengeneza hivi, tatengeneza hivyo, alafu utazungusha mara ya pili, alafu baada ya hapo utachukua huu ni uzi sasa, utauingiza kwenye hili tundu hapa chini, utaingiza hapa chini, alafu kisha ingiza hapo, utaingiza tena kwa mara ya pili ya hii nyuzi. Baada ya hapo unaweza ukaendelea kuingiza, lakini sasa unaweza ukaishia tu mara mbili hiyo, alafu baada ya hapo utashika hii hivi, utashika hivi. Kwa sasa hii ya juu ambayo umeshika kwa vidole vitatu, vidole viwili, unaweza ukaifunga, unaifunga hivi, alafu sasa hii ya chini hii unaweza ukaichomoa, unaweza ukaichomoa kama hivi unavyoona hapa, kirahisi kabisa inachomoka. Inachomoka. Baada ya hapo sasa unaweza ukakaza kidonda. Hii ndio tunaita surgery knot.
Basi Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu kwamba mpendwa mtazamaji wa Zayoma TV unazidi kubarikiwa. Naona watu wanakimbia, lakini ngoja tuwafuate wapendwa hawa tuwaulize ni kitu gani ambacho wamebarikiwa siku ya leo. Jamani wapendwa katika Bwana, kaka Bokasa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza kujitambulisha unaitwa nani na unafanya nini hapa?
Umeshanitambulisha, naitwa Bokasa, ni master guide mafunzoni. Nipo hapa na vijana master guide wenzangu kama unavyowaona. Tulikuwa tunajaribu kuchukua kumbukumbu za hapa na pale kulingana na tukio ya leo la weekend camp.
Barikiwa sana. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo toka asubuhi mpaka jioni ya leo?
Ni vitu vingi nimejifunza sana juu ya mawasiliano na jinsi ya kuweza kufanya mawasiliano yawe thabiti na mazuri, hata namna ya kuingilia watu wenye changamoto tunavyoweza tukawasiliana nao kuweza kuwasaidia. Lakini jambo lingine nimejifunza stadi za ukambikaji, ikiwa ni aina mojawapo ya stadi muhimu sana unapokuwa kambini, na hususa katika swala la mafundo ya kamba. Tumejifunza mafundo mbalimbali, mfano overhead, lakini pia tuna double overhand na tuna running o, tunaweza tukasema slip knot, na tuna surgery knot, lakini pia tumejifunza mafundo mengine mbalimbali na bado tunaendelea hapa, tupo kwa ajili ya mapumziko mafupi.
Basi Mungu akubariki sana na uwe na sabato njema.
Asante sana nawe kwako pia.
Amina. Pia tuna kaka yetu hapa ataenda kutuambia ni kitu gani ambacho amebarikiwa katika sabato ya leo. Kaka, habari?
Salama, salama kabisa.
Kwema. Je, unaweza kutuambia jina lako ni nani na umebarikiwa nini katika weekend camp hii?
Kwa jina naitwa Tumaini Kabindo. Nimebarikiwa sana leo kwa kambi la leo.
Kitu gani ambacho unaweza kutuelezea kifupi ambacho kimekubariki sana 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 katika weekend camp yetu?
Kwa leo kilichonibariki zaidi katika mawasiliano. Tumeona kuna katika stadi za mawasiliano tumeona kuna vikwazo katika mawasiliano na tukaona kuna sheria katika mawasiliano. Ndio vitu ambavyo vimenibariki sana, nilikuwa sijawahi kugundua hivyo.
Basi Mungu akubariki sana na uwe na misho mema ya Sabato.
Asante, amina nawe pia.
Na kaka hapa, habari?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri. Kwa ufupi sana unaweza kutambulisha unaitwa nani na umebarikiwa na kitu gani siku ya leo?
Kwa majina naitwa Alphonse Masele. Kwa siku ya leo kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza pia.
Na vitu vingi ambavyo vimenibariki kutokana na masomo tofauti tofauti ambayo tumejifunza, yakiwemo habari ya kuijua kanisa au urithi wa kanisa. Nimejifunza namna gani kanisa waanzilishi wake na mpaka hapo lilipo, na kutokana na chanzo chake ni mwanzishi ni Mungu, lakini bado alitumia watu tofauti tofauti katika mwendelezo wa kazi yake mpaka cha leo.
Basi Mungu akubariki sana na uwe na sabato njema.
Amina sana.
Na matumaini yangu kwamba unazidi kubarikiwa. Na kaka hapa ataenda kutuambia, je, anashauri nini watu ambao wamekosa weekend camp ya leo?
Kiukweli mimi kwa majina naitwa Wambura na ninapenda kuwataarifu kuwa mmekosa vitu vingi sana, na siku nyingine ikitangazwa camp kama hii mnakaribishwa sana.
Basi ni furaha yangu kwamba umebarikiwa sana na umebarikiwa zaidi na masomo ambayo yalikuwa yakiendeshwa katika weekend camp hii. Naomba niongee na Dada Ngolo hapa atuambie ni kitu gani ambacho kimembariki zaidi katika weekend camp hii. Dada Ngolo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe kama mdada uliyebahatika kuhojiwa na Zayoma TV, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho umebarikiwa katika kambi la leo?
Kitu kilichonifurahisha na kilichonibariki siku ya leo ni namna ya ufungaji wa mafundo.
Ni fundo gani ambalo limekubariki zaidi?
Ni fundo ambalo linanisaidia kupunguza urefu wa kamba ambalo linaitwa sheet shark.
Amina sana. Je, unaweza kuambia nini watu ambao hawajahudhuria weekend camp hii?
Ninaweza kuambia kwamba kambi hili ni mbaraka kwa kila mmoja. Unapofika unajifunza mengi na unabarikiwa. Unapoingia mahali hapa huwezi kuondoka kama ulivyo. Nina imani mibaraka ya Mungu itakuwa tele kwako. Wote tuliofika hapa tumebarikiwa, tuna amani, tunafarijika na jina la Mungu linatukuzwa.
Basi ubarikiwe sana na uwe na misho mema ya Sabato.
Amina.
Amina. Dada Martha, nakuona umependeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kwako pia.
Amina. Je, unaweza kutuambia ni kitu gani kikubwa kabisa ambacho kimekuvutia na unaweza ukawaambia nini watu ambao hawajahudhuria kambi la leo?
Kwa kweli nimevutiwa na vitu vingi, lakini kilichonivutia zaidi ni historia ya kanisa.
Kitu gani kimekuvutia zaidi hadi ukasema historia ya kanisa?
Kwenye upande wa historia ya kanisa, kitu kikubwa ambacho nimefurahi ni kujua kanisa langu, yani jinsi lilivyoanzishwa, limetokea wapi, lilivyoenda, changamoto walizopitia waliokuwa wanalianzisha mpaka hapa tulipofikia na vitu kama hivyo.
Basi Mungu akubariki sana na uwe na sabato njema.
Amina, na kwako pia.
Amina. Na nadhani ndugu mtazamaji umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa sana. Na hadi hapa tunafikia mwisho. Bado hawa hapa nilikuwa nimewasahau. Kuna viongozi jamani ambao walikuwa wanatusaidia. Mkufunzi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kushiriki katika weekend camp hii ya wanachuo wanaotegemea kuhitimu kozi ya Master Guide.
Amina sana. Na matumaini kwamba wewe ndio ulikuwa mkufunzi wa watu hapa. Je, ni kitu gani ambacho umejivunia kwacho ambacho wanafunzi maybe wamekielewa zaidi, na unawaambia nini watu ambao hawajafika katika weekend camp hii?
Ukweli ni kwamba ninafurahi kwa ushirikiano nilioupata kutoka kwa wanafunzi ambao tulikuwa tunashirikiana katika masomo mbalimbali yaliyokuwa yakitolewa hapa, na kwa kweli nimeona kila kitu ambacho kinachotendeka watu wanavutiwa nacho. Nimeona hili somo la mwisho kwanza la mafundo watu wamelifurahia sana na wanatamani kuendelea kufahamu yale ambayo yanakuja hapo baadaye. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano walioutoa. Wito wangu ni kwamba wale ambao wanasita kujiunga na hii kozi waone umuhimu ya kwamba ni somo ambalo linahusika hata katika familia yake anayotegemea kuijenga hapo baadaye.
Basi Mungu akubariki sana na muwe na maisha mema ya Sabato.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Basi ndugu mtazamaji wa Zayoma TV, usisahau kusubscribe pale katika channel yetu ya Zayoma TV YouTube. Na mtangazaji wako leo ukuwa na mwingine bali ulikuwa na Martina mwana wa Simba, na Mungu akubariki sana.